Kazi lazima iendelee.
Okay.
Hapo Madam Anna, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani iwe yani beyond hapa Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zaylisa alitoka kuposti kwamba kwa caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje. It means kwamba naamini alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosei. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji nguo, na je, kwa watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection kwa Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza, lakini tunazo project ambazo tutafanya.
Comments.
Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zaylisa ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka Zaylisa Qatar kwa ajili yeye aweze kuwa modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zaylisa atafanya, iwe arts and design Zaylisa atafanya. Kwa hiyo kwa kila project tutamtumia yeye kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Basi nadhani kwa upande wa Zaylisa jamani tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tariki ili twende na muda pia.
Lakini
Upande wa Mama Tariki tutaenda na nani sana. Turudi kwa Mama Tariki mwenye swali.
Ana methali.
Mwenye swali kwa Mama Tariki.
Lakini naomba swali mheshimiwa juu ya Zaylisa. Okay, Zaylisa mimi ningekupongeza sana kwa sababu muonekano wako ni muonekano fulani hivi amazing. Kwanza uso wako umejawa na huruma sana. Sasa sijajua hii kauli ya kueleza kwamba ulikuwa unawanyima watoto wa Hajimanara chakula, hii imekaa vipi? Nataka utupitishe hapa.
Siwezi kuongelea, no comment.
Mimi nadhani kama alivyosema jamani, mwenyewe kasema na sisi tumesema hapa tuko kwa ajili ya Ana Collections, sio? Na nadhani kaweka sawa kwamba hata sisi mikataba hata wakati huko tunaingia sisi tumemjua Zai kabla hata ya kumjua Manara. Nadhani tulikuwa tumeshaingia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumemjua Zai muda. Hiyo kama alivyosema yeye tulikutana tu hapo katikati. Lakini kwa swala la kwamba kwa nini tumetumia pengine hii kama no, sisi tuna mpango mkakati kama kampuni. Ilikuwa leo tufanye. Kwa hiyo hivyo vitu vingine sisi hatuwezi kuivi integrate kwenye hili jambo letu. Lazima kazi ziendelee na kila kitu kiweze kwenda.
Labda swali kwa Madam Anna. Kwanza hongera kwa kazi nzuri unayofanya. Umeongea vizuri kwamba biashara haina hisia, na kama unavyosema ulitaka kufanya kazi na Zai kabla ya kuwa na Manara, lakini baadaye ulipokuwa na Manara, pia Manara ulikuwa unafanya naye kazi kwa ukaribu, kama hivyo unatengeneza nguo zina sura yake na nini. Mahusiano yenu kwenye kibiashara, I mean upande wa biashara na Manara, kuna siku labda tunaweza tukamuona yuko Ana Collection au imeishia hivyo kwa sababu balozi wenu hayupo naye tena?
Yes. Kama nilivyosema awali kwamba mahusiano yetu ya kibiashara kati yetu sisi na kwetu sisi Ana Collection na Hajimanara ni mazuri sana, kwa sababu kwa sisi wafanyabiashara tunaamini hata wewe ni mteja ajaye, hata wewe tunaweza tukafanya kazi kwa baadaye. Kwa ndio maana hapo awali nitanguliza kushukuru kwa sapoti yake ambaye alitupa kwa muda wote huo wakati akiwa meneja wake na Zaylisa.
Chai.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunachukulia upande wa kazi zaidi kuliko upande wa familia. Kwa hiyo katika upande wa kazi ambapo tulikuwa tunafanya naye, kwa maana kwamba akitusapoti, pengine kuna wakati mwingine alikuwa anatoa ideas, tuna discuss kwa pamoja, na hata hii contract ya mwanzo tulianza kudiscuss naye pia.
Ingia. Yani
Kwa hiyo hata tunavyo renew mkataba mpya leo, na yeye atakuwa anafahamu kwamba tulishaanza. Ndio maana nikwambia ilikuwa zamani, ilikuwa tufanye, akawa na safari na mimi nikawa na safari. Kwa hiyo hata hii habari ya leo atakuwa nayo kwamba na yeye alihusika pia. Kwa hiyo mahusiano yetu na yeye yako vizuri, tunaamini kwamba tunaweza kufanya naye kazi pia pale itakapokuwa inahitajika. Biashara haina uadui, mambo mengine yanaweza kaendelea. Yeah.
Okay, mimi na swali namalizia kwako Madam Anna.
Zai, la mwisho kwa Zai, la mwisho tu then nakuacha. Zai, kuna picha ambayo inasambaa kama ni vitu vyake ndo anatoka kwa Manara. Natamani aclear hiyo picha kama kweli ni vitu vyake au
No comment.
no comment.
Okay, mimi na swali kwako Madam Anna. Kuna Priscilla pamoja na mume wake Jux walivalishwa kwenye photoshoot kuelekea kwenye shughuli yao huko Nigeria, na mwanamitindo ambaye alimvalisha, designer anamaanisha, alisema kutakuwa kuna fine kwa mtu yoyote atakayekopi lile vazi. So kwa sisi wa Tanzania hatuelewi, by the way, labda wewe ambaye tayari ni designer na unajua shughuli hizo, unaweza ukatuelezea kidogo alikuwa anamaanisha nini, labda kwa fundi Juma, ama alikuwa anamaanisha nini?
Okay.
Yes.
Asante, swali zuri sana. Kwa unajua mbunifu wa mavazi ni msanii, ni artist. Kabla hujabuni vazi kuna stage ya kwanza inaitwa creative stage. Manake lazima ugenerate idea kwamba ili vazi nitahitaji liwe na vitu gani, touch fulani za tofauti ambazo pengine sehemu zingine hakuna. Kwa hiyo ukisketch lile vazi, idea ikatoka kichwani kwako, manake umeumiza kichwa lile wazo, ukaja ukaliimplement ukaliweka kwenye nguo. Wenzetu wanazilinda. Ukiangalia vazi kwa mfano, naweza nikasema mimi mavazi nayolinda COSOTA, kuna mavazi ambayo nayalinda COSOTA. Mfano vazi la idea ya volcanic eruption ni kazi ya sanaa ile. Umeanza ku brainstorm, umetoa idea, umeileta hapo, umefanya painting, umechora, ukaweka mpaka majivu. Maanake hiyo ni kazi ya sanaa ambayo inahitajika kulindwa. Kwa hiyo kwa design yoyote ambayo ina creative skills ambayo umetoa kichwani, ukachora, umepata tu inspiration, achana na design mikono iwe hivi au vile, lakini lile limetoka wazo ambalo hujaliona sehemu nyingine, linapaswa kulinda. Kwa hiyo iko sahihi.
Okay, asante. Lakini kwenye moja ya posti zako niliona umempongeza sana Zaylisa kwa kuwa na idea nzuri. Kuna lile vazi la nguo ina picha ya Manara. Was idea ya Zaylisa au ilikuwa ni idea yako?
Lakini pia kwa kujazia hapo hapo, watu walitamani kuhusiana na lile gauni la picha ya Manara. Vipi, imerudishwa na collection ama liko sehemu nyingine?
Nikianza kumjibu hilo vazi. Hilo vazi alinitafuta Zaylisa, ilikuwa kama wiki moja before Valentine. Sasa unajua unapokuwa mbunifu kuna ile competitive landscape. Yaani kuna ushindani. Mimi nikawaza tena idea gani itahiti hapa? Kwa sababu vitu vyote amevaa. Nikawaza kwamba what if niweke kitu fulani kwenye nguo pengine. Tukawa tunawaza na department yangu ya ubunifu, tukaona kwamba tukija na vazi ambalo pengine kwa sababu ni siku ya wapendanao ile, tilia neno wapendanao, love kupitia ile picha ya mpenzi wake pengine itapendeza zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni idea tu ambayo tuliwaza, nikamshirikisha yeye akasema okay, endelea, tukafanya ile kazi. Ni kazi ya ubunifu. Unajua ubunifu, sanaa ya ubunifu inaweza ikatumika katika kufikisha ujumbe. Mfano kama hivyo, nguo ikawa na maandishi au ikafanya promotion ya aina yoyote, ikapromote product. Kwa hiyo kuvaa, ubunifu wa mavazi sio tu mtu amevaa ameenda, maana pia ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Yes, asante.
Labda Zaylisa tujibu lile gauni.
Gauni lipo.
Mimi nadhani hilo litakuwa la mwisho basi.
Zaylisa, labda pengine tueleze gauni kwa sababu iko nyumbani kwako.
Gauni lipo. Lipo, kwani lina shida gani?
Kwa hiyo litabakia kama kumbukumbu kwako, si ndio?
Si la kwangu, nimuuzie nani? La kwangu lipo.
Okay.
Tumemaliza. Enough.
Zai, la mwisho litakuwa liko on sale lile gauni ama?
Imetosha, wewe jua lipo.
Kujua kwamba mkataba
Watanzania watamani kujua kuhusiana na hilo gauni.
No comment, gauni ninalo.
Haya jamani, nadhani imetosha basi. Maswali yamekuwa
Tanzania taka kujua kwamba mkataba sasa hivi ulioingia na Zaylisa utakuwa muda gani, muda mrefu au wa muda mfupi kwa ajili ya kinachoendelea sasa hivi?
Okay, mkataba wa sasa hivi ni wa muda mrefu kutokana na project ambazo zinachukua muda mrefu pia. Kwa hiyo ni wa muda mrefu, mibaruzo inaendelea.
sawa. Mimi nadhani kwa sasa mwanasheria Bwana George tungeingia sasa mkataba ili tuweze kusainiana na kila kitu kiweze kwenda sawa.
Sawa sawa.
Ah, sikuja hivi kwanza. Kwa wapi?
And
Kwa nianze. Robo.
eh, eh, kusomea tu.
Okay.